Ya Mungu Baba mwenyewe. Naanza na Hosea 13:14 ambapo Mungu alishasema kwamba nitatoa kwenye nguvu ya kaburi na mauti, na ametenda hivyo baada ya kupeleka juu ya kilele cha mwisho. Tuko juu ya kilele cha mwisho, na kilele cha mwisho ilikuwa ni nini? Mauti na kifo. Katika Hosea 13:14 anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, u wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Nataka kumshukuru Mungu kwamba hapa napoongelea ni juu ya nguvu ya kaburi na mauti, ni juu ya nguvu ya kifo, na wewe unanisikilizia hapo hapo. Sema imekuwa ya nguvu kabisa. Biashara yako haitauawa na yeyote tena, familia yako haitaangamizwa na yeyote tena, na hilo liko kwa kiapo kabisa. Katika Wakorintho wa kwanza, 15 ule mstari wa 54 au 53 kuanzia, anasema, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. 55, u wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? 56, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Shika neno. Na torati ilikuwa katika majira ngapi? 6, na vizazi 4. Kwa hiyo nataka kila mmoja apaze sauti amshukuru Mungu kwamba niko mahali hapo. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako, nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakubariki kwa kuwa umetupeleka kwenye juu kabisa ya kilele cha mwisho, na sasa kuna kilele kimoja halisi. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa kwa wema wako na rehema zako. Ninakupenda kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyatenda. Baba, tazama kila tunachoanzisha hakitakufa tena, kila tunachotenda hakitakufa tena, tunachonena hakitakuwa tena, maana ni wewe unanena ndani yetu. Jina lako libarikiwe Baba, kwa kuwa mwisho aliyekuwa na kilele cha mauti na kifo umemwanua wewe mwenyewe, maana bila wewe ilikuwa haiwezekani. Baba, nakubariki na kutukuza na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe kwa kuwa mfumo wa kifo na mauti, mfumo wa pembe nne umeufuta wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakushangilia maana ni Mungu wa kutisha ambaye hajawahi kuonekana kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ninamshukuru Mungu kwamba hakuna lugha tena ya mauti, kuna lugha ya Mungu Baba, na lugha ya Mungu Baba ni shukurani ya kushinda. Kuna lugha ya ushindi sasa, Kuna lugha ya ushindi, kuna lugha ya ushindi milele, maana mauti imemezwa. Mauti aliyekuwa ametiisha kila kitu, kila kitu amemezwa. Wakorintho wa kwanza 15:26. Kwa hiyo tuna lugha ya kushinda sasa, na lugha ya ushindi ni shukurani, sawa? Kwa hiyo hapo unaweza kuongezea shukurani imekamilika.
Utakapoanza kwenda barabarani ukakuta wengine wanakukimbia, usishangae. Ni kwa sababu una lugha ya shukrani ambayo imefanyaje? Imekamilika. Yaani kila kitu chako sasa hivi kimezungukwa na nini? Na shukrani. Nywele zako zimezungukwa na shukrani, macho yako yamezungukwa na shukrani, moyo wako umezungukwa na shukrani, kiuno chako kimezungukwa na shukrani. Sawa eh? Uzalishaji wako umezungukwa na nini? Na shukrani. Kila unachoweka mkono lazima kiende mbele. Ndio maana tuna lugha ya nini? Ya ushindi. Mauti iliyokuwa inatiisha kila kitu imefanyaje? Imemezwa. Ulikuwa ukienda benki wakikupa mkopo lazima wakupe na grace period, kwa sababu wanajua kila anayeanza anaanza na mauti. Lazima wakupe kwanza nini? Grace period, kwa sababu wanajua yeyote anayeanza chochote lazima aanze na nini? Na mauti. Ndio maana huu mstari unasema ukienda pale 27, kila kitu kilikuwa kimetiishwa na nini? Na mauti. Maana kilele cha mwisho nimekwambia ilikuwa nini? Ni mauti. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwamba hata hapa kwenye ibada hii iko juu ya nini? Ya kilele cha mwisho. Labda kama wewe mwenyewe umependa ukae kwenye mduara wa mauti, hapo ni wewe sasa, ila Mungu mwenyewe amekutoa. Haya, shukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Lugha ya mauti hatuna tena, lugha ya kufa hatuna tena, lugha ya kuangamia hatuna tena, lugha ya kuteketea hatuna tena, lugha ya ufito wa mlozi hatuna tena, lugha ya kuugua hatuna tena, lugha ya kuangamia hatuna tena, lugha ya utelezi hatuna tena, lugha ya kigugumizi hatuna tena. Jina lako libarikiwe, unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuinua, matendo yako ni ajabu kabisa. Niseme nini kama sio kutukuza na kuinua kwa jinsi ambavyo unatenda mambo makubwa ambayo hayajatokea. Asante kwa kuwa umechomoa misumari yote tuliyokuwa tumechoma, umechomoa miiba yote tuliyokuwa tumechoma, umechomoa kila aina mbigili tulizokuwa tumekula na kuchoma. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unatutendea. Hivi nataka ushukuru kwa nguvu, kwa sababu kila aina magonjwa uliyokuwa umeingiziwa yametoka sasa hivi. Kila aina misumari uliyokuwa umeingiziwa imechomolewa chomolewa kwa damu ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nataka ushukuru kwa nguvu zako zote. Kuliko ulivyokuwa unateketeza na kuangamiza. Sauti yako itoke ya kushukuru kwa sababu Mungu amekutoa kwenye mauti. Wenzako wanaogopa mauti, wewe uko juu yake. Kwa nini usishukuru bwana? Nataka nisikie sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuinua. Oh, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Mauti zote zilizokuwa zimetegeshwa umeziondoa, misumari yote umeiondoa, mikuki yote umeondoa, Baba, mishale yote umeondoa, umechomoa kila aina ya maneno ya mitego umeyachomoa yote. Baba, tunakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, tunakushangilia asubuhi ya leo. Ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Yes. Ndio. Sikia Isaya 27 mstari wa kwanza. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga biashara yako, naye atamuua nyoka yule aliye baharini, duniani yani. Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liambieni, mimi Bwana nalilinda mwenyewe, nalitilia maji mwenyewe kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku Vizuri, kwa kuwa shukurani yako imefika kwake. Nimekwambia ukishakuwa na lugha ya shukurani mambo mambo hapo. Shukurani hiyo, panga mkubwa, panga mkali, panga wenye nguvu. Unajua shida yenu nyinyi, mlikuwa mnafikiri shukurani sio silaha. Unaiona eh? Ina nini?
Na upanga.
Ni upanga mkubwa, alafu ni mkali, alafu una nguvu. Ndio. Kwa sababu gani? Nyoka ndiye aliyesababisha vita itoke wapi? Mbinguni. Kwa sababu alikuwa anachukua shukurani za nani? Za Mungu Baba. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu amtokee na upanga mkubwa, mkali, wenye nguvu. Na nyoka alikuwa anaendelea kuzongazonga akisababisha kila kitu kipewe ibada badala ya Mungu Baba. Ndio maana ametokewa na upanga wa namna hii, lakini kwa njia gani? Ya shukurani. Kwa hiyo basi, kama upendi shukurani, wewe utaona kama sio silaha hiyo. Kumbe ni silaha, sio mchezo. Nasikia mnavyoitika kidogo. Hakikisha moyo wako umejaa nini? Shukurani. Ili kila anayezengea zengea hapo akutane na Mungu mwenyewe. Hakikisha shamba lako limegeuka kuwa shukurani. Gari lako ligeuke kuwa shukurani, nyumba yako igeuke kuwa shukurani, mgodi wako ugeuke kuwa shukurani, ofisi yako igeuke kuwa nini? Shukurani. Sio shukurani ukiwa na masononeko, ukiwa na furaha. Hata kama umekanyagwa, ushukuru ukiwa na nini? Na furaha. Utaona upanga mkubwa ukitokea ukiwa mkali na wenye nguvu, alafu miiba na migiri zote zinafyekwa. Paza sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kuinua. Haya, nataka ushukuru pia kwa sababu tuna kiti cha enzi, sio cha urithi. Namba 3, tuna kiti cha enzi, sio cha nini? Cha urithi. Maana ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 2:1, mwenye kiti cha urithi anakwenda njia ya ulimwengu wote, ila mwenye kiti cha enzi anamiliki na kutawala. Sikia basi, siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanaye akisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Unataka kwenda huko? Acha sasa. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umenipa kiti cha nini? Cha enzi, sio cha urithi. Maana kama una kiti cha urithi unataka urudi huku tulikotoka. Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza.
Nani? Babiloni. Sawa. Sasa naomba nikurudishe nyuma kule Adam. Ukisoma vizuri pale katika kwa kutafakari, wengine mnasoma kwa kutumia. Ukisoma vizuri Ezekiel 28:15a, unajua maana ya ule mstari, ulikuwa mkamilifu tangu siku ulipoumbwa. Unajua maana yake nini? Alikuwa anatenda kila kitu kwa neno. Alikuwa ni mtii wa nini? Wa neno. Ni nani aliyesababisha asitii neno? Ni yule aliyekuja kumshauri atende kinyume na nini? Na neno. Hata akitenda asitende kwa uhalisia. Ulishawahi kusikia nikiwaambia wengine unanijibu kwa elimu? Ulishawahi kusikia? Amenijibu sahihi, lakini hamaanishi, anataka nisiendelee kumfuatilia. Ametengeneza kinachofanana lakini haishi hivyo. Ndio maana ya nini? Nirudie kusoma pale au utasoma mwenyewe baadaye? Ni hivi, elimu ilitoka kwa zile roho zilizokuwa juu ya kerubi. Sawa? Profesa Mwakitengo, na mimi zamani nilikuwa huko nikatoka. Shika neno. Hivi yule aliyekuja kumwambia kerubi, inua kiti chako uwe kama Mungu, ndiye alianzisha nini? Elimu. Yule aliyemwambia inua moyo wako ukakalia kiti cha nani? Cha Mungu. Achana na kutii neno. Ndio maana mwanzoni wachungaji kabla hatujawa makuhani walikuwa wanafanya vizuri, baadaye kukaja na sheria kwamba mpaka uwe na degree ndio uwe nani? Ndio uwe mchungaji. Ndio mambo yakaanza kuwa tatizo hapo. Ndio hata waliookoka wokovu kaanza kuonekana kuna nini? Malizia wale si mnawajua. Yaani ukiandika jina mchungaji fulani mpaka mbele uweke nini? Doctor au PhD. Ukisema mtume au nabii fulani ili uaminike mpaka mbele uweke nini? Masters. Ukienda India unaweza kama hujasoma kabisa na wewe ni mhubiri mzuri, inabidi angalau uweke BS, Bachelor of Faith, au MS, Masters of Faith, angalau ili uonekane na wewe kidogo. Shika neno. Huyo ndiye anaitwa kila vumbi asi shahidi wa nini? Wa uongo. Ila sijasema usisome, sijafundisha hicho hapana. Ila ninachosema msitengeneze kitu kinachofanana na wakati hamuishi hivyo. Ndio ilianza kusababisha wachungaji wahubiri tofauti na wanavyoishi. Sikilizeni maneno yangu, lakini msiangalie matendo yangu. Amina. Yaani mnisikilize maneno ila matendo msiangalie. Yaani fanya kama ninavyosema, ila ukikuta natenda dhambi hii usiangalie. Ikimaanisha kutenda dhambi sawa. Hiyo ni elimu. Anajua kabisa wokovu lakini hatendi. Unajua shetani anajua kabisa unatakiwa uishije kwa haki, na anakutegea kwa kuwa anajua ulitakiwa upite hapa, anakupitisha wapi? Pengine, ili mkosane na nani? Na Mungu. Sasa hiyo leo tumeishinda. Kuanzia jana hiyo tumeishinda, hutadondoka tena. Sawa? Utaishi sawa na nini? Na neno, ili ule upate nini? Mema ya nchi. Isaya ngapi? 1:19. Ndio furaha yangu kwamba kuanzia sasa hivi utaishi neno ili ule mema ya nchi, na kila anayeishi neno lazima ale mema ya nchi. Maana kuanzia leo lazima kila mmoja ale Nitaongea mambo matatu makubwa leo ambayo hapa nilikuwa namshukuru Mungu kama ufunguo wa ibada leo, ili ujue kabisa leo ni kitu gani kinasimamisha majira imara, ni kitu gani kitasimamisha wokovu tele, ni kitu gani kitasimamisha utengwe na nini na uovu, yaani kumcha Bwana na maarifa. Huko nyuma kulikuwepo maarifa kwamba kama hakutoka kwenye malango ya mwanamke basi avuke hapo, na kweli ukipita pale umeondoka. Yalikuwa ni maarifa, ila kuanzia leo hayo maarifa hayapo. Shika neno, kama sikumpa hiki avuke hapo. Kuanzia leo hayako. Hayo maarifa hayapo, tutabaki na maarifa ya Mungu Baba peke yake. Hiyo ndio maana ya majira imara asubuhi ya leo. Sasa mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu leo naondoka na majira gani? Imara. Naondoka na wokovu tele. Haya, kuanzia leo naondoka na nikimcha Bwana na maarifa ya Mungu Baba, ili nile ulojolojo. Haya, paza sauti kubwa ukiandaa sadaka yako, na waimbaji mkitupa wimbo mzuri, ili tupokee hayo matatu ambayo yanatupa sasa majira imara. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, nakutukuza kwa ajili ya kukucha wewe na maarifa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kuyatenda. Ninakubariki na kutukuza, maana ni Mungu wa kutisha ambaye unakwenda kuyatenda haya. Ninakubariki na kuinua wewe, unastahili kuabudiwa. Ninakubariki na ulete sadaka yako.
Ya neno.
Nafundisha, napokea kwamba kituo cha ufalme wa damu ya iwe moja.
Nafundisha.
Naomba keti. Sasa hapa tu nimekupa intro ya somo. Naomba nisikilize kwa upendo, maana mimi nafundisha kwa upendo. Haya manne nimefafanua Isaya 33:6 ya kwamba haya yatatokea kwa sababu haya matatu nayokwenda kufafanua. Yako mengi mengi, hata idadi hayana, lakini yote yako ndani ya mangapi? Matatu. Walimu wanatuambia kama ni matatu si rahisi kusahau. Kwa hiyo na mimi nimesema haya matatu huwezi kusahau, ingawaje na yenyewe yana ufafanuzi. Sasa la kwanza, madhabahu moja halisi ndio kitu cha kwanza kinasababisha uwe na majira ya aina gani? Imani. Na pia uwe na wokovu tele, na pia utengwe na nini? Na uovu, na uwe na maarifa ya Mungu Baba. Kwa sababu zifuatazo. Katika Kumbukumbu 12:1 mpaka 7, hapa tulikuwa na aina mbili za madhabahu. Sawa? Madhabahu mbovu, madhabahu mbovu au mbaya au ya shetani, if you wish, Vunjeni kabisa madhabahu zao, sababu nguzo zao na maashera yao, na ziteketezeni kwa moto, na sanamu ya kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo, wala msifanye hivyo, msifanye hivyo Bwana Mungu wenu. Ukianza mstari wa 5 unakutana madhabahu ya kweli. Sasa katika majira zote sita na katika vizazi vyote vinne haikuwezekana kabisa kuondoa nini?
Madhabahu mbaya mbovu,
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mambo tulipokuwa kizazi cha tatu tulifundishwa uharibifu ulianzia wapi? Eden. Sawa. Kizazi cha nne tulifundishwa mambo yalianzia wapi? Mlimani. Lakini tumekuja kugundua mambo yalianzia wapi? Nyuma. Ndio maana haikuwezekana kuvunja nini mpaka amekuja ye mwenyewe.
madhabahu mbovu ni mwenyewe.
Kwa hiyo kwa kuwa sasa amekuja mwenyewe kubomoa ule mduara wa nyoka aliyekuwa akipokea shukrani badala yake, na ule mduara, nadhani mnafahamu, hamjawahi kusikia kitu kinaitwa hii ni kampuni mama, hiki ni kituo mama. Hakuna kituo baba wala kampuni baba. Unafikiri kwa nini? Ni Ufunuo 12:1 ndio shida ilikuwa pale. Mimi sijawahi kusikia kampuni baba wala kituo baba, sijawahi kusikia.
Dada ipo.
Wewe umewahi kusikia?
Hamna.
Huyu ana makampuni mengi, lakini hakuna hata moja anasema kampuni baba, hata moja. Ila akuja sasa investment ndio nasema hii ni kampuni baba. Sababu hakwambii. Labda hata yeye hajawahi kuambiwa. Shika leo.
Neno
Kwa hiyo sasa hiyo yote ndio iliyosababisha hii madhabahu iendelee kuwepo. Ila kwa kuwa kaja mwenyewe aliyeko juu ya kila kitu, imeondoka.
imekuwa
Tuseme imeondoka kabisa kwa furaha kubwa. Yaani hata kama unaipenda sikaja, amefanyaje?
kaja kayanu
Nikosheni. Na wewe umeanza. Na wewe umeanza. Umejiunga na msafara. Shika leo. Kwa hiyo hii Mungu amefanyaje? Ameiondoa. Okay, tunaendelea. Muda wetu sio mwingi, nisikilize kwa upendo. Haya, tunakuja sasa madhabahu ya kweli. Sasa madhabahu ya kweli haikuwa moja. Mnanisikia anachoongea? Madhabahu ya kweli haikuwa moja kwa sababu zifuatazo. Lakini hapa tukisema madhabahu ya kweli tuna maana madhabahu ya nani? Ya Mungu. Ila haikuwa moja kabla hajaja Mungu Baba kwa sababu zifuatazo. Moja, katika Ezekiel 28:15a, hii nayo ilikuwa ni nini? Madhabahu kabisa ya ukamilifu. Sawa? Na hiki ndicho kilichokuwa kinaleta shida wakati mnasema kwamba tuliacha kwenye mlima wa ukamilifu na wapeleka wapi? Si mlikuwa mnaniuliza hilo swali? Lakini juu yetu alikuwa nani? Asemeni jamani.
wengi.
Kwenye kile kitabu kilichoandikwa mwaka wa tatu kinachosema msingi wa elimu kamilifu, topic ya mwisho ni madhabahu ya nini? Ya ukamilifu.
Ukamilifu imekuwa wa ukamilifu,
Mbona msemi mlima wa nini? Ukamilifu. Ila mkao mnasema na wapeleka wapi wakati tumeachwa kwenye nini?
ukamilifu
Mmeelewa sasa hivi?
imekuwa
Mbona mnajibu kinyonge kinyonge? Nimeatunga hapa au yako kwenye kitabu?
yako kwenye kitabu.
Mbona rafiki yangu hazungumzi? Shika leo ya nini? Ila mstari unaisha wapi? Ukienda B umeshaenda kwingine. Sawa? Kwa hiyo mpaka A ilikuwa ni madhabahu ya kweli ambayo ina nini? Sifa, madini ya kila aina, Ila baadaye ikachukuliwa na nani? Na nyoka aliyekwenda kumdanganya nani? Adamu kule chini. Sawa mpaka hapo? Haya, madhabahu nyingine tunaisoma katika Mwanzo 2:15. Hii nayo ilikuwa ni ya kweli kabisa kabla ya anguko. Hapa ndipo Mungu aliporuhusu tulime, tutunze, tuzae, tuongezeke, tutiishe, tutawale. Ila umiliki tumwachie yeye. Jamani, sawa si sawa? Naenda haraka, utakuwa msome mwenyewe. Kwa sababu hapa nikianza kufafanua mpaka jioni. Kwa sababu hivi vitu tumekuwa tukivisoma kila wakati, wenyewe mnavijua. Nataka kukuambia kwamba hii aliyopewa Adam na yenyewe ni madhabahu ya nani? Ya Mungu ya kweli, kabla ya nini? Ya anguko. Wakati huo hajaambiwa mavumbini utarudi. Wakati huo hajaambiwa utakula kwa jasho. Wakati huo hajaambiwa mbigili na miiba vimeota. Wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ya nani? Ya Mungu. Unaamini? Na wewe kitabu chako kinasema hivyo. Haya. Nyingine madhabahu ya kweli kabisa ni hii hapa. Alikuwa amepewa, huyu ni Adamu wangapi alipewa? Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Huyu ni nani? Kerubi kabla ya nini? Hapa pote naongea kabla ya nini? Ya anguko. Huyu nani alikuwa nani? Musa. Kabla ya nini? Ya anguko. Na tunaona mpaka kizazi cha tatu Waisraeli wakimkataa Yesu kwa kuwa wanaamini madhabahu ya kweli ilikuwa hii, Kutoka 3:10. Sawa? Mpaka sasa hivi kampuni zetu tukianzisha kuna vitu vinaitwa Articles of what?
Association
Association. Hata tulipoanzisha benki tumeandika hizo. Ile ni madhabahu ya nani? Ya Musa.
ya Musa.
Lakini nazungumza kabla ya nini? Ya anguko.
Ya anguko.
Haya, nyingine ilikuwa ni Wafalme wa Kwanza 18:30 mpaka 40. Tena ilijengwa kwa mawe mangapi? 12. Na maji yamejaa mapipa mangapi? 4.
Manne.
Ilikuwa inashusha moto, inaangamiza Mabaali na Maashera, lakini kabla ya nini? Ya anguko. Ilikuwa ni madhabahu ya kweli. Haya, nyingine tunaisoma katika Matendo 10:38. Kazi ya hii ni kuhakikisha kwamba wote walioonewa na Ibilisi wanafanyaje? Wanasaidiwa, lakini kabla ya kunyang'anywa vyote alivyokuja navyo, kama tunavyosoma katika Mathayo 21:37 na 39. Mnanipata mpaka hapo?
Imekuwa
Haya, nyingine ni Yohana 9 ngapi? 7. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni za kweli, lakini sema majira imara.
majira imara.
Tunasoma kwamba katika Wakorintho wa kwanza 15:24 Mungu Baba kisha kuja lazima hawa wote wafanyeje? Wamkabidhi. Kwa hiyo amezianua hizi. Amezianua kwa nini? Ni kwa sababu zilisababisha aliowatuma wakauawa. Ni kwa sababu zilisababisha sheria ya dhambi ikaendelea kuwepo. Ni kwa sababu zilisababisha anguko likaendelea kuwepo. Ni kwa kuwa pia zilitekwa nyara na nini? Na dunia. Simama nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda. Sikiza kidogo. Nakupa ushuhuda. Live. Wale ambao mmewahi kuwa walokole wa siku nyingi, namkumbuka mzee mmoja anaitwa Idahosa. Yes. Idahosa alikuwa maalum. Akiona kuna jamaa anaumwa, anakupiga kofi tu, alafu napona. Alafu ndiye anaendelea kuhubiri. Sasa siku moja wakafanya mkutano wachawi wote duniani na wanajimu Lagos. Wakatoa matangazo, akachukia sana, akaenda kwenye TV. Akasema, mimi Idahosa kwa jina la Yesu na hapa hiki kikao hamfanyi. Na wao wakaenda kwenye TV wakaapa. Wakamwambia, wewe hutambui kwamba tunazo madhabahu ngapi? Niye vipi? Si juzi tu. Kwani zamani?
Kilichotokea sitaki kumaliza. Mpaka leo hujakosa nguvu zako. Kwa sababu hizo waliziteka nini? Nyara. Ndugu yangu, kwa hiyo uchawi sio nguvu za shetani, waliimba za nani? Za Mungu, wakageuza. Ilikuwa lazima Mungu Baba aje mwenyewe ndio tuende juu na hiyo.
Mwenyewe.
Unanielewa? Kwa hiyo zilikuwa ni za kweli, lakini zikatekwa nini? Nyara. Kwa hiyo sasa tumebaki na nini? Ikimaanisha nini? Madhabahu ya Mungu Baba ndio maana yake, ambayo iko juu ya hizi hapa. Mahali popote unapoona neno halisi, maana yake unamaanisha Mungu Baba ndio mwenye uhalisi, ndio mwenye nini? Uhalisi. Waingereza wanaita real. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kitakachosababisha uwe na majira gani? Imani. Ukipona uwe umepona, ukiwa tajiri uwe tajiri, usifilisike tena. Ukipata kazi usifukuzwe tena. Ukipewa mahali pazuri wasikuondoe mahali pazuri bwana, kwa sababu sasa sio wewe unafanya kazi pale, anayefanya ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Unanipata? Lakini hilo ni jambo la kwanza kabisa nimekuambia litakalosababisha haya manne, kwa sababu kwanza madhabahu mbovu amefanyaje? Kaifuta, ikiwa ni pamoja na zile zilizokuwa juu ya mlima, lakini pia zile za kweli alizoleta kwa waliotumwa zikatekwa nyara, nazo imebidi aanue azirudishe kwake, amewanyang'anya waliokuwa nazo. Kwa hiyo wakiinua minara haisomi, maana nguvu zake amezirudisha kwake. Waonaji wao Daniel ambaye katika 5:6-25 huyu alikuwa ni Mungu wa maombi na maombezi. Ukikuta wanafanya maombi na maombezi, jue ni Mungu wa nani?
Daniel.
Au huyu hata kama wamekupeleka kule shimoni, alikuwa anakutoa kabla hajaambiwa. Hao walikuwa ni Mungu ni nafsi za kweli kabisa zilizotoka kwa Mungu Baba. Na kipindi cha Daudi na kina Nabii Isaya, Mungu aliachia nafsi ya Mungu wa Daudi. Uende usome vizuri Isaya 38 mstari wa 5, utaelewa upana wake. Huyu alikuwa ni Mungu wa sifa. Sawa? Ukitaka kuimba vizuri zamani, ulikuwa unamuomba Mungu gani? Mungu wa Daudi. Sauti melody ilikuwa inakuja vizuri kweli. Ila saa hizi ukimuomba hayupo. Shika neno. Na kipindi cha manabii wadogo au wa marejesho na Mungu wa majeshi. Kitabu cha Malaki 4 utamkuta zaidi. 3:3, eh? Sawa. 4:5 5. Okay. Hiyo nafsi ya Kristo tunasoma katika Matendo Mathayo 3:15-17. Huyu kazi yake ni kunyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Sawa? Kunyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Alipomwachia Petro kulitokea nini? Kwa nini aliondosha? Sasa mbona huwa mnaongea kwa zungumza ili na wewe ikutoke. Zungumza kwa sauti ikutoke na wewe. Nafsi ya Kristo. Alafu niliruka kipindi cha Elia Mtishbi. Mungu aliachilia nafsi. Mungu Baba aliachilia nafsi ya Mungu Baba, Mungu wa Elia. Hii tunaisoma katika Wafalme wa Pili mlango wa pili 9 mpaka 12. Kurusha mto wa vikwazo na kushusha moto. Hii mpaka leo manabii wengi walikuwa wanatumia fire fire. Ujue ukisikia nabii anatamka hiyo, ujue anamwita Mungu wa Elia. Tishbi. Okay. Kipindi cha mitume walioachwa na Yesu, tunakuta nafsi ya Mola katika Matendo 4:24. Huyu ni Mungu wa shukrani. Sawa. Mungu wa majeshi alirudi kizazi cha 4.
Mathayo 21:41, Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Lakini wakati huo mduara wa nyoka na wa mwanamke bado uko wapi? Bado uko juu, kwa sababu madhabahu ya kutuma ilianzia kwenye mlima wa nani? Wa Bwana. Si naelewa? Ile ilikuwa hapo. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye mduara wa mwanamke na mduara wa nyoka alikuwa na uwezo wa kumpiga nani? Mungu aliyetoa wote vizazi vyote. Si mnasikia hiyo? Alafu baadaye zikaja nafsi ngapi? 8. Lakini wakati huo bado mduara wa nyoka na mwanamke bado ulikuwepo. Sasa amekuja Mungu Baba ameanua zote hizi Bwana Kwa hiyo hilo linasababisha uwe na majira imara, uwe na wokovu tele, uwe utengwe na nini? Na uovu, kisha uwe na maarifa ambaye ni chanzo cha kila kitu. Haya, namalizia lile la tatu. Hawa walikuwa ni Mungu wa kweli kabisa katika majira zao, lakini Mungu nafsi hizo amefanyaje? Amezirudisha kwake ila akae yeye. Katika Danieli 7:21 na Ufunuo 13:5-7 kitokee tena cha kanisa au watakatifu kushindwa, hataki itokee tena. La kwanza tena, uliyemuuliza amekaa karibu, uliuliza hivi, ina maana hili ndio lile kanisa ambalo Yesu alisema atalijenga alafu halitashindwa na mlango wa kuzimu. Jibu ulilopewa, ulipewa jibu gani? Kwamba ndio lenyewe. Haya, tupe ushuhuda. Hebu mpe maiki atupe ushuhuda kama amejifunza chochote kwa uzoefu wako.
Shika neno. Namshukuru Mungu kwa kibali kikubwa ambacho nimepata leo, kwa sababu hata mimi baada sasa ya kukaa niliendelea kujifunza, kumbe bado malango ya kuzimu yalikuwa yanazinga.
Sasa hivi nataka ushuhuda. Je, umekubali ndio lenyewe?
Nimekubali ndio lenyewe, na sasa kwa sababu baba kaja sasa, hayo malango ya kuzimu ndio mufilisi.
Haya, maana kanipa fimbo juzi bwana, ndio maana umenipa fimbo. Anasema imekuwa okay. Tunamalizia sasa. La tatu ilikuwa nini? Jamani, nyie ibada moja. Sasa ni hivi, nisikilizeni kwa upendo. Kilichokuwepo na dakika 5 tu pale, lakini naamini mtanielewa. Kilichokuwepo ilikuwa ni Warumi 9:2 kwa upande wa wale ambao tumeokoka. Msikilize hapo. Sikilize hapo. Wa Israeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Haya, hebu tuandike kwanza ni mangapi? Kuna uwana, sawa? Ikiwa na maana ya nini? Urithi. Haya, lingine? Tukufu. Ikiwa ina maana unachosema kinatokea. Kinatokea. La tatu na maagano, makubaliano au mapatano au mkataba. Naomba hiyo kabisa. Mkataba kati ya Mungu na watu wake.
Tamaa ikionekana ambao wamepewa hayo ni akina nani? Ni Waisraeli tu. Na ilikuwa inaonekana watakao kwenda mbinguni ni Waisraeli tu. Na ilikuwa inaonekana wanaokwenda kwenye ule mji mtakatifu ni akina nani? Ni hao tu. Na nisikia ninachoongea? Sasa kulikuwa na shida moja. Swala la wana ni kipindi gani tulianza kuitwa wana wa Mungu?
Kizazi cha nne.
Kizazi cha nne, si ndio? Ikimaanisha kwamba kizazi cha tatu wao hawajawahi kuitwa wana.
Wana.
Kwa hiyo hata ile kunusa ilikuwa bado. Utukufu, je, tulichokuwa tunaongea kilikuwa kinatokea?
Imekuwa.
Una hakika? Si umetamani kuwa tajiri siku nyingi? Haya, maagano. Hapo kwenye maagano kulikuwa na shida au mkataba. Ilikuwa inategemea damu. Sasa damu iliyokuwa inatumika huko nyuma ilikuwa ya mbuzi au ya kondoo. Sawa? Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Walawi. Tulipokuja kizazi cha tatu tukawa tunatumia damu ya Yesu. Lakini kumbe damu ya Yesu pale msalabani wali cross. Wakafanyaje? Wakaichukua. Ina maana hapo kulikuwa na tatizo. Sawa? Haya, ukija kwenye Torati, Yesu alisema katika Mathayo 5:17 kwamba hakuja kutangua nini? Torati. Hapo kulikuwa na nini? Na tatizo. Jamani, sawa? Haya, ukija kwenye ibada, tulikuwa hatujawahi kufanya ibada katika roho na kweli, kwa sababu kuna waliokuwa juu ya mlima wakiwa wanachafua. Ukija kwenye ahadi ndio kabisa ilikuwa haijawahi kuwa halisi. Kwa sababu hata Ibrahimu mwenyewe na yeye kila alichotakiwa aturithi kwake, yaani hiyo ya kwanza na ya mwisho ilikuwa haiwezekani. Badala ya kurithi iliendelea kuwa nini? Ahadi. Mpaka Mungu Baba mwenyewe alipokuja, ndio ibada sasa moja ifanyeje? Itokee. Lakini vinginevyo ibada moja ilikuwa haiwezekani. Na kilichokuwa kinasababisha mgawanyiko ni kwa sababu ibada zilikuwa nyingi na miungu ilikuwa mingi na madhabahu zilikuwa nyingi, ila sasa hivi haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu tuna kilele kimoja halisi, na umeona kabisa wote lazima waendee mlima huu. Na kuhakikishia, nenda kwenye kitabu cha Qur'an utaikuta, nenda kwenye kitabu cha Bohora utaikuta, nenda kwenye kitabu cha Hindi utaikuta kwamba Mungu Baba kishafika, wote lazima waweke vitu vyao pembeni. Na ndio maana napingwa